Bwawa letu la Mwalimu Nyerere na lenyewe ni moja kati ya miradi ambayo inaenda vizuri na utekelezaji unaendelea. Manake wiki iliyopita kuna mtu mmoja akaandika ujenzi bwawa la Nyerere umesimama. Haujasimama. Hivi ninavyozungumza na nyinyi ujenzi umefikia asilimia 85.6. Sawa. Mara ya mwisho nakumbuka niliwaambia tumefikia asilimia 82. Sasa hivi tuko asilimia 85.6 na kazi inaendelea. Inshallah mwakani June tunataka tuanze kuzalisha umeme kutoka bwawa la Nyerere. Na wataalamu wanatuambia Januari tunaanza kuuwasha. Maanake ile kazi ya kujaza bwawa inaenda vizuri. Nadhani sasa tuko zaidi ya mita 130 na kitu, tunatafuta 140. Tukifika 163 wataalamu wanatuambia tunaweza kuanza kuzalisha umeme. Na kazi hii inakwenda vizuri. Huku juu juu huku kuna kwenda polepole kwa sababu eneo lile linakuwa kubwa zaidi. Kama mtakumbuka tulishawaambia kwamba bwawa letu lina urefu kama wa kilomita 100 hivi. Yaani lile bwawa ni zaidi, litakuwa kubwa zaidi ya baadhi ya maziwa tulionayo Tanzania. Kwa hivyo kazi ya kulijaza sio ndogo, lakini bahati nzuri mvua zinaendelea kunyesha, zitaendelea kutujazia bwawa letu, na mvua zitakazokuja kuanzia mwezi wa 10, 11 zitaongeza tena kutujazia bwawa letu. Inshallah Januari pale wataalamu tutawasikiliza. Lakini ahadi tuliyokubaliana ni kwamba ifikapo June 2024 tuanze kupata umeme kutoka bwawa la Nyerere.